Mwenye anaambia nyinyi muingie kichinjio, ye mwenyewe ako kwa boma. Boma ni gani? Wewe, siasa ni kama kwako, ni kama kuolewa. Na kama utavumilia kwako, utaitwa nini na bwana yako? Sema kwa sauti. Sasa ndio unaona President Kenyatta aliita nani? Tanga Tanga. Because of infidelity in the party. Therefore, mimi ninataka kuambia namna hii. Mnasema, "Oh, tunataka kupigia UDA kwa sababu next year watu wetu watauawa." Nani anawaua? Musitishwe. Bado Uhuru ni president. Hata siku ya elections bado ni president. Hakuna mtu anawagusa Rift Valley. Rift Valley si ya William Ruto, Rift Valley si ya Gideon Moi, Rift Valley si ya Jane hapa. Rift Valley ni wa kila mtu. Kwa hivyo mfeel free na mkae kwenu. Ati oh, wacha hata tuolewe na Wakalenjin ndio tu ni nini? Unawacha wanaume wa Kikuyu alafu mnatangatanga kwenda kwetu? Kaa kwako, usikuwe malaya ya vyama. Sasa huyu ako na bibi kama sisi, si ndio? Yule mtu mwenye hana bibi, wewe unaenda kupigia kura, kesho ndio utasalitiwa. You will be raped. Ukiingia ofisi yake atakuangushia hapo kwa kiti. Tuseme ukweli leo, ukweli. Toboa. Tunataka mtu mwenye kesho tukifika hata kwake tunamwambia, "Wapi mama?" Unajua ukiingia boma hata ya mheshimiwa, usemi nataka mheshimiwa, unasema, "Wapi mama?" Mama akiwa hapo anaona vile baridi imekupiga, hata chai iko. Lakini huyu mtakutana na yeye wapi? Kwa bar. Hata we mwenyewe unaitwa kwa lodging. Hata we mwenyewe unaangushwa hapo. Sasa hii kiti yenu hii ya muguka, hii kiti ya muguka italetwa na wakina mama. Deputy President atakuwa hapa kesho. Na akikuwa hapa, endeni hiyo mkutano na mkule hiyo pesa ya Kimwarer na Arror. Msiogope kukula pesa. Pesa ni yenu, si ni ya revenue yenu? Alitoa wapi? Kwani aliuza bibi? Penda sana kuambia.
Kuna kitu moja nataka kuongelelea. Hii kitu ya matusi, Waiguru anasema ametusiwa na pia Kate hakumtusi. Alimwambia ukweli. Na ile ukweli tunasema alimwambia ni ya kwamba yeye mimba yake ni ya BBI. Na huyu mtoto amebeba wa BBI, tunamwambia akizaa, either akiwa hai ama kama amekufa, atapeleka kwenye atapeleka. Siku hizi tumeona anajifanya yeye ni spokeswoman wa watu wa Mount Kenya, na tunataka kumwambia hakuna mtu tulituma kama spokeswoman wa Mount Kenya. Yeye alichaguliwa Kirinyaga. Hiyo Kirinyaga alichaguliwa, ameiharibu kabisa. Ameharibu maternity, Kerugoya Hospital, madaktari hawafanyi kazi sababu hawalipwi mishahara. Wamama wanazalia kwa barabara, wanazalia kwa gate, wanazalia kwa manyumba sababu ameharibu maternity. Na tunaelewa ameharibu maternity kwa sababu ya nini? Sababu yeye anajua ameolewa juzi na anajua miaka yake iko ya kuolewa, hiyo miaka yake ni ya menopause, ili hawezi akazaa. Sasa ameenda, tunajua kazi yake ni ya kuharibu ndoa za wenyewe. Kuna ndoa ameharibu za wakubwa, ni vile hatuwezi tukaelezea hapa. Lakini juzi mmeona pia ameandama bedroom ya baba. Huko ndiye ameenda. Sasa bedroom ameingia, amejua mattress iko wapi, sheet ziko wapi, hizo ndio analalia. Sasa ameenda kuharibu ndoa tena ya baba. Akichaguliwa Kirinyaga, alidanganya watu wa Kirinyaga ya kwamba mdosi atakuwa analala Sagana Lodge. Lakini siku hizi tumeona si hivyo. Sasa yeye ni yeye anatangataga kwenda kutafuta wanaume bedroom za watu, Kuharibu boma za watu. Juzi ameharibu ya Kamotho. Kamotho si mwanamke alikuwa amekosa, mzuri amesoma. Ni vile amemnyemelea mpaka akaharibu ndoa yake, akakuja akamchukua. Na tunaelewa kuolewa kwake haikuwa ya kuolewa ya halali. Kuolewa kwake aliolewa akiem kiti ya deputy president. Na tunataka kumwambia hivi, kama wana Mount Kenya hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi tukaongozwa na mwanamke. Mwanamke hakuna faida ataletea watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo uondoke kwa siasa kabisa, sababu wewe si wa siasa. Wewe ni mwizi na uliiba pesa ya NYS. Sisi wamama tulikuwa tunapika jiko, na hiyo jiko hata hatukulipwa pesa ya mwisho, tuliibiwa sababu ulibeba na magunia. Vijana wetu sasa wamerudia wizi sababu wewe ulifanya wafutwe kazi, pesa yenye walikuwa wameweka kwa sako ikaenda. Waiguru, tafadhali wachana na mambo ya Mount Kenya, wachana na siasa za kukuja Nairobi na kuongea mambo ya Kate, wachana nayo kabisa. Ukiambiwa ni kweli umeolewa na tulikuwa tunagojea uzae, ni kweli mtu yote wa kuolewa tunagojea matunda, kuzaa ni mtoto. Wewe umefikisha menopause, utazaa nini? Matunda watu wa Murang'a wanagojea nini? Watu wa Murang'a wamedanganywa. Achana na Kate kabisa. Kate amekwambia ukweli, na uweke tofauti ya matusi na kuambiwa ukweli.